Shekhe wa mkoa anajifakhiri sana kuona mashindano yote makubwa yanafanyika katika mkoa wake, lakini na mimi papo hapo nimepata upenyo wa kujifakharisha, mashindano makubwa yanafanyika katika wilaya yetu hii ya Ilala. Kwa hivyo tunamuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumuhifadhi mufti wetu na shekhe mkuu wa Tanzania kutokana na uratibu huu aliouratibu katika kuleta nidhamu katika safu ya uongozi ndani ya jamii ya Kiislamu. Kwa kuwa haya yote yanafanyika ni kwa sababu ya Qur'ani, na Qur'ani ndiyo kila kitu. Leo tunashuhudilia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anapaza sauti kuwataka Watanzania walezi na wazazi kuhakikisha wanasimamia malezi na maadili kwa watoto. Lakini katika jumla ya kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais katika upande huu wa maadili ni sisi kujikita kushikamana na Qur'ani takatifu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, abshiru fa inna hadha alquran tarfuhu biyadillah wa tarfuhu biaidikum fatamassaku bihi fa innakum lan tadhillu wa lan tahliku in tamassaktum bihi. Tambueni kwamba hii Qur'ani, kwanza mfurahi kwa kuwa Qur'ani ncha yake iko mikononi mwa Mungu na ncha nyingine mmeikamata nyinyi wanadamu. Kwa msingi na utaratibu huo hamtopotea wala kuangamia endapo mtashikamana na Qur'ani. Maana yake ukiishika Qur'ani ncha hiyo itakupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote anawalingania na kuwaita watu katika misingi iliyokuwa mizuri katika kuboresha na kutunza mazingira, kadhalika kuimarisha maadili na tabia njema katika jamii.